Kinara wa chama cha ODM Raila Odinga anazidi kukosolewa vikali na kurushiwa cheche za kejeli na Wakenya mitandaoni ya kijamii. Hii ni kufuatia matamshi yake ambayo inaaminika kusababishwa na vuguvugu za maandamano ambayo imekuwa ikishuhudiwa hapa nchini tangu mwaka jana. Lakini mtazamaji, kabla nikueleze kwa kina, kindly hit subscribe button, like and share. Hapa ni NEMU Media, kituo ni nambari 2 nyuma ya hakuna.
I propose an inclusive intergenerational national conclave to hear our people across all divides and come up with an irreducible reforms and changes necessary to take the country forward. I propose that the country urgently returns to the agenda of comprehensive police reforms, focusing on enhancing accountability, transparency, and improving the police to people relationship. Your rogue police force that shoots people with impunity. And this is a force that we inherited from the colonialists. It has not been reformed to become a people's defender, a people's servant. I propose that the conclave I envisage comes up with better and sustainable ways for addressing transparency, accountability, and impunity.
Baada ya ujumbe huu, Raila Odinga kupitia chapisho kwenye mtandao wake wa Twitter, nikinukuu, amenakili na kusema, "This is my position. The Bomas of the Kenya talks were a national dialogue, an inclusive intergenerational national conclave that gave us our current constitution. It is time for another." Ni kwa mujibu wa chapisho hili, Wakenya wameibua hisia mitandaoni ya kijamii. One thing Raila Odinga should know ni kuwa kwa sasa Wakenya hawana shida na katiba iliyopo, ila shida ya asilimia kubwa ya Wakenya ni utawala mbaya na ukatili wa polisi wanapokabiliana na wao. Hivyo basi serikali isiporekebisha huenda ikawa ngumu hata kwake Raila Odinga kusitisha maandamano like it have always been in the past. Pia kwa maoni yangu hili halihitaji kuwa na national dialogue. La pili, Raila Odinga kuitisha national dialogue huenda kuna lengo ya kushawishi upinzani kuunga serikali mkono chini ya tetesi ya kuwa Kenya ni kubwa kuliko mtu kibinafsi. Pia kuna uwezekano mkubwa haya ni makubaliano kati ya Rais Ruto na Raila Odinga, na kwa ajili ya aibu na kutoonyesha udhaifu wake ni vigumu sana Rais William Ruto kuitisha national dialogue na hasa ajumuishe naibu wake wa zamani Rigathi Gachagua ambaye ni mojawapo wa kiongozi wa upinzani. La tatu ni kuwa national dialogue iwapo itafanikiwa huenda inakusudia kubadilisha katiba kwa ajili ya kufaidi tabaka la kisiasa, kwa kuwa hata makubaliano ya hivi majuzi baina ya upinzani na serikali haijatekelezwa, na hata mkataba ulioleta pamoja Rais William Ruto na kinara wa chama cha ODM Raila Odinga na mwishowe kuzalisha serikali ya upana, bado kuna tetesi haujatekelezwa kikamilifu. Kupitia chapisho kwenye kurasa zake za mitandao ya kijamii, nikinukuu katibu mkuu wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni amedhihirisha haya na kusema, "There shall be no dialogue with the broad-based regime. The only thing Kenyans want to hear is your date of resignation. No talks, no tea, no theatrics, just pack and go." Mtazamaji, sijui maoni yako ni yapi? Nijuze kwenye comment section, na mimi hapa nitakuacha na baadhi ya maoni ya Wakenya wengine katika mitandao yao ya kijamii. Shukran kwa kutazama.